Moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo imekuwa ikiwakabili wananchi wa kata ya Iragua ni pamoja na upatikanaji wa huduma bora za afya. Kupitia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mbunge wa jimbo la Ulanga Mheshimiwa Salim Alaudi Nasham, imefanikisha kujenga kituo hichi cha afya ambacho hivi sasa wananchi wanapata huduma kwa ukaribu zaidi. Hii ni Macho kwa Macho, tunaifuata miradi yote iliyotekelezwa ndani ya miaka mitano tokea Mheshimiwa Samia awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mwakilishi wa jimbo hili la Ulanga Mheshimiwa Salim Alaudi Nasham awe mbunge wa jimbo hili. Tukawasikilize wananchi wana yapi ya kuzungumza mara baada ya ujenzi wa kituo hichi cha afya kutoka hapa kata ya Iragua. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV.
Mimi naitwa Justina Nelson Chambala. Mimi ni mkazi wa Namwanga. Kituo hiki ni kizuri kwa maana kinatusaidia sisi ambao tuko vijijini. Tumepata kituo hiki, afadhali kidogo tunapona, kwa sababu mtu anaweza kushikwa ghafla kiumwa, unamleta hapa zahanati. Kwa sababu usafiri wenyewe kuna saa nyingine unajua ukiwa mgonjwa au ukiwa na mgonjwa kumpeleka sehemu ya mbali lazima kuchaji hela nyingi, maana si upo kwenye matatizo. Lakini kwa hapa na hapa karibu inakuwa ni nafuu.
Ama kwa hakika kituo hichi kizuri, na vile vile pia nimepokelewa vizuri na huduma zao ziko vizuri, na vile vile tunachoomba tu madaktari waongezeke, tiba zote ziwepo hapa.
Hapo awali ulikuwa unatibiwa wapi?
Nilikuwa natibiwa misheni Ima Kidugalo. Kweli tunamshukuru sana, yani tunamshukuru sana, japo tuanze kwanza kumshukuru Mungu wetu, maana ndo akamtia nguvu mpaka kufikia kujenga jengo hili na vile vile kutuletea matibabu karibu. Na vile vile tunamuombea tu Mwenyezi Mungu aendelee kuunda mbinu nyingine zaidi ya hii, tutafurahi sana.
Sasa hivi niseme kwamba hali imekuwa nzuri. Kwanza tumeletewa huduma karibu, na mwanzo huduma ilikuwa mbali. Kwa hiyo inawezekana kutoka naye mgonjwa mpaka sehemu husika, unaweza kufika kule pengine mgonjwa ameshakuacha. Kwa sasa tumepata huduma jirani, kwa huduma inaendelea vizuri. Tunashukuru kwamba tumeletewa kituo cha afya ni karibu, pia tunashukuru kabisa. Tena tunashukuru kwa vyote. Tumeletewa kituo cha afya karibu.
Mama Samia namuona kwenye TV, sijamuona, lakini tunaomba atuongezee tu hapa madokta saizi na hospitali yetu. Wazidi kuongeza madokta, wazidi kutuhudumia hapa. Mimi kwa kweli hapa nilikuja tu kumleta mtoto mkamwana wa jirani yangu yule pale. Kwa hiyo ndio nimefika hapa, nilikuwa sijafika hata siku moja, ndio nimefika leo hii. Ndio nimefika, nimeona kumbe wamejenga hivi. Ndio tunamshukuru mbunge wetu, Mungu amtakase, amtie nguvu, alafu akigombea tena Mungu amtangulie apite. Sema ukweli sijaja mimi, alikuja mama huyu na hisi mapokeo yale mazuri, sababu nimemkuta mgonjwa yuko vizuri.